Mimi kama msimamizi wa vyama vya michezo, ninapoalikwa kwenye mikutano hii napaswa kuangalia utaratibu na taratibu zile ambazo zinapaswa kufuatwa za kikanuni na za kikatiba. Mchakato kama ambavyo wadau wengine wamezungumza umeanza vyema, na mimi nasema umemaliza vyema, kwa sababu mwenyekiti amekwenda nao lile zoezi mpaka hatua ya mwisho. Nilichokishuhudia mwisho ambacho labda kinaweza kuleta tafsilio ni ile kusema kwamba baada ya kila mmoja kupewa kura zake akahesabu, mwenyekiti aliwauliza mmeridhika, tumeridhika, akachukua kura zake ashanoti mwenyewe akakaa kitako kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wa kuzihesabu. Wakati wamekaa kitako ndo mjumbe mmoja akaibua hiyo hoja kwamba mimi sikuzihesabu za mwenzangu. Akamwambia lakini nilikuulizeni pale, kwa hiyo sasa hivi kurudi huku hiyo ni vurugu. Na mimi kwangu mimi ukiniambia kitendo kile tena hakionyeshi uchaguzi wa haki, nitasema sisi ndo tunaanzisha vurugu. Na baada ya kujibiwa vile na mwenyekiti alinyamaza, wala hakusema chengine chochote. Kama angeendelea kuonesha kwamba ile ni dai la msingi, mimi kama msimamizi wao mimi ningewasaidia kuwaongoza kwamba lile linalodaiwa pale basi lisikilizwe. Baada ya dai lile mwenyekiti akatoa ufafanuzi ule na akaendelea na utaratibu mpaka uchaguzi umemaliza. Hakuna aloibua hiyo hoja kwenye ule ukumbi wa uchaguzi. Lakini sasa nashuka chini ndo nakutana na hizo hoja kwamba manake kule mwisho, mimi nadhani si sawa. Na uwepo wa waandishi wa habari unatusaidia sana, kwa sababu mimi naamini kama nyinyi mlikuwepo na mmeona kwamba kweli kuna matukio yametokea hayako sawa. Sasa hii ni kuunajisi tu mchezo mpira wetu, kuwapa faida watu ambao hawakuja waone kwamba kulikuwa na tatizo. Lakini kwa sisi ambao tulikuwepo, nyinyi waandishi wa habari, mimi naamini hakuna ambaye anaona uchaguzi huu ulikuwa na tatizo. Hakukuwa na tatizo kabisa. Tumejitahidi kuzingatia haki zote kwamba kila mmoja, kwa sababu sote ni wamoja. Hata wale ambao hawakupata zile fursa bado tunawahitaji, kwa sababu bado wenyewe ni viongozi wa vilabu vyao. Kwa hiyo bado tuko nao na bado kuna nafasi tofauti ambazo tunapaswa wale kuwasogeza. Sasa leo wakianza kusema maneno ovyo nje ya uchaguzi, mimi nadhani si sawa, na wadau wasiwasikilize. Mimi ni washauri tu wadau waamini kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na wa huru na hakukuwa na shida kabisa. Walotolewa nje ni wale wapigaji kura, lakini wale wagombea, kama zilivyo taratibu za chaguzi zote duniani, mgombea anapaswa kushuhudia zoezi la uhesabuji wa kura na wao walikuwepo. Kwa hiyo mpigaji akishapiga kura, jukumu lake la msingi kikatiba au kikanuni linakuwa limemaliza. Lakini mgombea anapaswa kushuhudia mpaka hatua ya kuhesabu, na hilo limefanyika. Wagombea wenyewe walikuwepo, wameona, wamehesabu za kwao na wamehesabu za wenzao. Kwa hiyo bado uchaguzi huu umefuata taratibu zote, na kama kuna mtu anahisi kuna tukio limekiukwa la kikanuni, taratibu ziko wazi, ziko nafasi za kukata rufaa, kukataa matokeo, na hiyo nafasi iko wazi kwa mujibu wa taratibu zetu. Kuna tukio la kikanuni naona limekosewa, basi fursa iko wazi. Kamati inaposimamia zoezi la uchaguzi, moja kati ya jambo la msingi ambalo tunawakumbusha siku zote, kwanza column. Tunaangalia kamati ina watu watano. Kwa hiyo wakipatikana watu watatu wanaweza kuendelea na zoezi, lakini tujue kwamba na wale wengine wawe na dharura. Lakini mambo mengine ya msingi sana ni kuwa karibu na vyombo vya habari. Kila tukio, fomu zinatolewaje, masharti, wakimkata mtu kuonesha uwazi, tumemkata huyu kwa sababu zipi, yale ndo mambo yatatufanya ile siku ya uchaguzi tuseme uchaguzi ulikuwa wa haki. Lakini kama huku kwa mfano mtu kakatwa sababu haielezwi vizuri, hiyo itakuwa ni vurugu. Lakini pia wasipowapa haki ya wale watu kukata rufaa, kuweka pingamizi, hivyo vitu vinatakiwa kuwepo kwa sababu ndo uchaguzi wenyewe mpaka tutakapofika mwisho. Na naamini tunachokwenda kukifanya ni kusoma tu vizuri kanuni za uchaguzi za ZFF ambazo wao ndo wanapaswa kuzifuata. Kwa hiyo mpaka sasa si bado tuna imani nao na naamini wanafanya vizuri.